Sikupata sapoti kwa ndugu yoyote wala kumhangaikia ndugu wa ukoo nisaidie mimi upande wa baba na mama. Ndio maana watu wanasemaga Dudu Baya ni jeuri.
Na ndugu nao na wanajiweza, lakini hukutaka.
Sasa kama wewe ni ndugu, mmeshapigiana simu, kaka yetu mjomba yuko Kisesa anaumwa, na wanajua ndugu wote mamangu ni mzee na ni mgonjwa miaka 10 pale Kisesa, na mimi nimeenda ni mgonjwa. Sasa wewe dadangu au mdogo wangu, sijui ni shangazi yangu, nikupigie simu naomba msaada, hujui kama mimi naumwa.
Naumwa.
Yaani kuna vitu tu yani
Au uende kutokana na jina uliokuwa nalo wajua Dudu Baya labda hela nayo nini na nini.
na ndio maana kuna wajinga. Kwa mfano mimi babangu alivyo, nilimuuguza sana miaka mingi, lakini alivyofariki hakuna ndugu yote alitoa hata shilingi 100. Ukoo mzima upande wa baba na mama, msiba wa babangu. Mimi ndio nilionunua jeneza, nimetua tu airport. Yaani baba ndo amefariki, mama ndo ananilia sasa kwamba nafanyaje hapa. Wadogo zangu wote wa tumbo moja wako pale, hawana mbele wala nyuma, na wala siwezi kuwalaumu kwa sababu hawana kipato, walikuwa hawajaanza kujitafuta 2006.
Mm. Okay. Kwamba walikuwa bado tu.
Yaani wa tumbo langu mimi kuanzia akina Mweta, sio akina Oro, akina Tenda, walikuwa hawana 2006 wametoka shule, kwa hiyo ni watoto, kwa hiyo siwezi kuwaingiza kwenye lawama.
Hauwezi kuwaingiza kwa sababu ni bado wanajitafuta.
Kwa mama ananiambia, nikamwambia mimi nakuja na ndege ya kesho asubuhi. Sasa hapa watu wanakusanyika chakula, sio? Nikamwambia mama, wewe si unajulikana sokoni na mzee anajulikana hapo eh. Tuma watu wakachukue nyama ya kutosha watu wote hapo. Hapo sasa sikuwa na akili ya kusema kachukue ni ng'ombe mzima. Sikuwa na hiyo, nikasema tu nendeni kwenye mabucha mchukue nyama ya kutosha watu wote, mchele wa kutosha watu wote, mafuta ndo ya kupikia, kuni, si unajua kule kuni wanatafuta nani, wana nzengo si eh.
Sio shida.
Nikamaliza hilo swala la chakula. Alafu swala lilofuata, baba mwili wake kuandaliwa kwa maana ya kuchoma sindano. Madaktari wakaja kwa sababu alifariki nyumbani. Kwa hiyo hatukuwa na haja ya kupeleka mochwari. Kwa akatengenezwa vizuri pale. Swala lilofuata la mziki, unajua msiba bila mziki, nyimbo za dini na nini. Marehemu Msimbo naye kafariki sasa hivi, ndio alikuwa mtu mwenye mziki pale Kisesa. Akaniuliza shilingi ngapi, akanitajia, nikamwambia nataka huo mziki, akafunga kila kitu, nikalipa. Kwa nilipofika Mwanza tu airport, nilipitia driver taxi, niuliza majeneza yanauzwa wapi? Kaniambia Seketule, hospitali ya Seketule ya mkoa. Kufika pale tukaambiwa siku hizi hauzi, wanauzwa miti mirefu. Ndio nikaenda nikanunua jeneza, msalaba, sababu Mkristo. Nikapiga hesabu ana nani, ana mama yake, yani kwa bibi sasa pua lake, ana mke wake ambaye ni mama, ana watoto wake ambao ni sisi wa kiume, wa kike, wajukuu wa kiume, wa kike. Nikanani wajukuu, yani maua sasa yote nikabeba mpaka Kisesa, nikafika akapokelewa. Kwa hiyo mimi hata sikutoa hata machozi hata siku moja kuhusu babao, kwa sababu hilo jukumu. Unajua watu wanaojiilizaga sana kwenye msiba ni majitu ambayo yana majukumu.
Ukitingwa huwezi kulia. Utajua vipi kwa majukumu yanatakiwa?
Yes, kwa hiyo ndo nikasimama na msiba pale. Kwa sasa kitu kilichokuja kutokea, kuna dada zangu wakubwa wameolewa na umezao, wana mang'ombe, wana makuku. Hakuna hata aliyekuja na kuku hata mmoja pale. Hakuna hata aliyekuja na mbuzi hata wawili.
Hata waume zao kusema bwana jamani na tujotolea hata ng'ombe.
Yes, na kwenye msiba walikuwepo. Ndio naelekea huko kwenye msiba walikuwepo. Wamekuja wengine wanapigiwa simu na mjomba Selemani ambaye ni kakake na mama, rest in peace, naye amefariki sasa hivi. Anawapigia simu, yeye ndio wa kwanza kufika pale na nimemkuta. Anawapigia simu wana ndugu wengine wanakaa Kitangiri, Kirumba huko, wako vizuri. Kwani mazishi saa ngapi? Wewe ndugu anauliza mazishi saa ngapi? Mwana Nzengo. Kama wewe ndugu unauliza mazishi saa ngapi?
Baada ya kupanga ratiba.
Uwai pale. Kwa mjomba akawa anaambia ni kesho, sio ni kesho saa 10. Kwa ndugu wengine walitukuta makaburini pale nyumbani, Mvua kinanyesha nyesha cha baraka, unageuka hivi unawakuta pale na magari yao wamekuja pale. Sasa kitu nilichokuja kukigundua pale nilivyotonywa sasa kwa upelelezi wangu ni kwamba alikuwa anasema sisi hatuwezi kutoa hela yoyote, na mwanae mwanamuziki. Umeona sasa?
Msanii mwenyewe ni Dudu Baya.
Mwanae mwanamuziki, watu wamejaa hapo msibani.
Na amewika.
Wengine wamekuja msibani kuja kumuona tu Dudu Baya. Kwa hiyo ndugu sasa, achana na majirani wamejaa kumuona Dudu Baya, watoto na nini, lakini ana mwanae mwanamuziki, huyo ni mama mkubwa, sijui ni shangazi, huyo ni kaka, sijui ni nani, wakubwa na mitikasi yao, lakini hakuna mtu aliyechangia hata buku. Mimi ndo nakwambia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndio ulijitolea kufanya chochote.
Kila kitu mwanzo mwisho.
Kwa sababu tu ni mwanamuziki.
Hela mimi ilikuwa inaniishia, naenda benki Mwanza mjini, nachukua narudi msibani. Nikawa naangalia tu pale. Ukiangalia kabisa ndugu wa Nyanguge, wa Shinyanga, si wa Kayenze, wana mifugo, wana biashara zao, lakini wamekuja tu kama walivyo. Mamangu akaniambia ndio hivyo mwanangu. Nikamwambia hapo. Nikawanyosha pale vizuri tu, msibu ulikuwa watu walikula na kusaza. Kama ni mziki ulifungwa, nyimbo za nini zilipigwa fresh mpaka siku na mwaga masikuaga hata ndugu mimi nilimwaga tu mama. Nilimwaga tu mamangu. Ni kwanza ndugu ananiganda ganda pale. Nikamwambia naenda mjini narudi, kumbe ndio imetoka hiyo. Kafika mjini katulia zangu nikalamba pipa nikarudi zangu Dar es Salaam. Kwa hiyo hivyo mpaka sasa hivi hata mamangu mimi wakati naumwa ndugu hakuna aliye anakuja ndugu pale Kisesa kuangalia tu nilivyokondeana ili atoka akatangaze umbea huko. Ni wale wa kesho amekwisha kweli. Lakini hakuna aliyekuwa anakuja hata na mkate. Anakuja hata na sukari. Mimi ndo najilisha asubuhi, mchana na usiku ili nimeze dawa. Na mamangu mwenyewe ni mgonjwa anameza dawa, kwa hiyo tunakula asubuhi, mchana, usiku na watoto wao. Ushanaelewa? Mwaka mzima 2023 ndo nikaamua kuja hapa. So hiyo babangu alinifundisha usipende kuwa ombaomba. Ndio urithi alioniachia babangu. Babangu alikuwa sio mtu wa kuombaomba, aliamini cha kwake. Ndugu hata awe analala kwenye gorofa hana shobo. Kwanza akikusikia umeenda kwa ndugu, eti kwa sababu anakula vizuri, sijui Mwanza mjini, sijui Kirumba kwenye gorofa, sijui ni nini, anakuja hapo hapo anakuambia nikukute Kisesa.
Kwa nini ombe ombe? Alikufundisha ujitegemee.
Yes, na ndio maana mimi huwezi ukanikuta. Ndio maana hata watu hata hapa mjini hapa wananuaga Dudu Baya ni jeuri. Huwezi ukanikuta mimi nimejipendekeza pendekeza kusui kama chawa kwa ma PDJ kama wasanii wengine, kuimba imba ma PDJ, kuomba omba nguo kwenye maduka. Mimi ukinikuta nimevaa nguo ni ya kwangu nimenunua. Ukiona nimeshoot video sijaenda dukani kuazima nguo, nanunuaga nguo na shoot, na ukija nyumbani kwangu unazikuta. So kama wasanii wengine wanaenda kuazima nguo madukani, anashoot anarudisha dukani, ukimkuta mtaani kapauka.
Wanarudisha kumbe nguo.
Yes, hata haya matukio tukio masherehe sherehe utakuta suti nini waga wanakodisha.
Wanakodisha.
Sasa ni shanere mwisho wa siku alafu hizo suti zinakodishwa, vitu vya kukodisha, magari, nguo zinakodishwa.
Kukodi afu anarudisha.
Hadi shela, hujui kama shela zinakodishwa. Sasa suti ina tofauti gani na shela sasa naye?
Ishara.
Mbona nichosha?
Okay. Sawa.
Kama bibi harusi anakodisha shela anarudisha. Suti sana vaa bwana harusi.
Nazungumzia kwa upande wa wasanii.
Wanakodisha wengi tu. Kwenye matukio makubwa hayo. Wengi tu wanakodisha makanzu manini. Sababu watu sasa hivi wanakodisha kwa sababu wateja wa kununua hakuna. Sasa utakana usibora upate pesa. Hawa wenye bendi wa Kongo hapa Dar es Salaam wanagi zile nguo wanashuti video hawatoagi lebo. Wewe leo maana yake.
Oh. Kumbe.
Kwa nini hawatoagi lebo kwenye suruali, hawatoagi lebo kwenye shati? Anashutia baadaye wanarudisha.
Okay.
Kwa hiyo mimi nina roho ya kutokuombaomba. 500,000 yangu inanitosha. Hata niwe na magorofa 200 hapa nitakufa nitayaacha. Na naweza nikaacha vita kubwa kwenye familia yangu, ndugu wakaanza kurogana, watoto wakaanza kuuana. Kwa hiyo hata siwezi kupumzika kwa amani kwa sababu nimeacha damu yangu inauana, inapigana. Kuwa na kiasi.
Kuwa na kiasi.
Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo kwa mfano hata wakati nimeenda kwa mara kwanza Mwananyamala Hospital kwa mganga mkuu wa Mwananyamala Hospitali na madaktari wake, Nilivyokuwa wiki siwezi kutembea, walijadili wakasema huyu tumpe wheelchair, tumpe magongo. Nilikataa. Hospitali Mwananyamala ndo nilipoanzia baada ya kutoka Mwanza, ndo hospitali ya kwanza Mwananyamala Hospital. Nashuka kwenye gari na nachechemea hivi. Kacheki vipimo huku na huku. Baada ya pale kaniambia tayari wheelchair na magongo niwe nayo ili niwe natumia hapa nyumbani. Walishangaa sana, niwaambia sihitaji magongo, sihitaji wheelchair.
Unajiweza?
Niliwaambia tu kitu kimoja, kwa kudura za Mwenyezi Mungu hayo magongo na hilo wheelchair linaweza likanifanya niwe kilema zaidi. Kwa hiyo mtoto, niliwaambia tu hivyo, tumesimama hivi, wananitazama na mimi nimesimama, sio nimekaa, huku miguu ina shake shake sababu iko wiki. Kaambia mtoto anapozaliwa inafika hatua anatambaa, kutambaa akiona wenzake wanacheza wanakimbia kimbia, na yeye anatamani afanye nini, akimbie kama wenzake. Inafika hatua anaweza akawa anadandia kwenye kochi kama hivi, anasimama kwenye kiti, kwenye stuli, ili mradi na yeye afanye nini, na yeye asimame, na yeye afanye nini, na yeye asimame. Mwisho wa siku yule mtoto anavyohangaika kusimama, siwaga anapiga mweleka, anaangukia kichwa, anaangukia mgongo. Na watoto waga hawaumii. Kama umejua mtoto akidondoka, ukiona amelia ametoa machozi, jua kaumia. Lakini mtoto kadondoka alafu hana namna ya kunyanyuka, ukiona analia maana yake anashindwa kusema Maxi, analia ili umsikie uje ufanye nini? Yaani kakosa namna ya kunyanyuka pale chini, lakini sio kwamba kaumia. Kwa hiyo hayo ni ukuaji, ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu, mtoto kufikia mpaka kusimama mwenyewe, kukimbia mwenyewe, kutembea mwenyewe. So na mimi niliamini kwenye ugonjwa wangu nimekuwa mtoto anayehitaji kutembea. Kwa hiyo sihitaji wheelchair. Ndio maana hata wazazi watoto wetu hatukuwapa. Uligewa wheelchair wewe? Uligewa magogo?
Wewe ni kutembea tu mwenyewe, ukidondoka tena unanyanyuka.
Yes, kwa hiyo niliamini hilo. Kwa hiyo mganga mkuu na madaktari wengine kweli nikamwambia, nikaona nyoka na nyoka, nikaingia kwenye gari. Nimefika Muhimbili, madaktari kucheki vipimo, pingili tatu juu tatu kwenye kiuno tatu. Aje. Wakaniuliza wewe ndo inani? Ni mimi. Umeingia hapa peke yako? Kaambia, si wakaniambia ni mtu wa ajabu.
Hawawezaki kuingia hivi.
Wenzako wakija hapa pingili tatu tu, yuko kwenye wheelchair na anapiga mayowe kama mtoto mdogo, anabebwa.
Jinsi anavyosikia maumivu.
Lakini wewe sita uko hivi, rais wewe ni mtu wa ajabu. Na vipimo vinaonyesha kwenye kompyuta. Kaambia ni Mwenyezi Mungu, sio mimi. Kwa hata Muhimbili sikugawa wheelchair hata magongo. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ujasiri nimeutoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama Yesu Kristo alipitia mateso yote yale msalabani, sembuse mimi kuumwa tu kiasi hiki. Na ndio maana unapopata hata kuumwa usijute sana, usilaumu sana, kwa sababu sometimes Mwenyezi Mungu anakupa ugonjwa. Unaweza ukawa na imani nimerogwa na maadui zangu, ukawa unashinda kwa waganga, unaliwa pesa, kumbe Mwenyezi Mungu kakupa ugonjwa kwa makusudi.
Jifunze kitu.
Yes, ni kitabu ambacho unatakiwa ukishiriki kukisoma, kukielewa na kujifunza. Na wakati wa hayo mapito ya ugonjwa wako utajua nani rafiki wa kweli, nani ndugu wa kweli. Na watatokea watu kukusaidia ambao hujawahi kula nao, kunywa nao, kuishi nao, tofauti na hawa uliokuwa nao.
Na kuna marafiki wapya wamejitokeza kwako?
Ni wengi mno, mpaka nje Ulaya, Marekani, wapi, wengi mno ambao sikuwahi kula nao, kufanya nini. Ni love kwamba Mtu anakutafuta kama hivyo kwenye Dudu Baya Podcast, anatafuta namba yako, anakudm, bwana mimi niko Marekani, niko wapi bwana, waga nakukubali nini na nini. Mtu anakusupport.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo hao wanaletwa na Mwenyezi Mungu, si wale uliokula nao na kunywa nao na kuwasaidia. Kwa hiyo na hao ukiwafikiria uliowasaidia watakuumiza wakati wewe una changamoto, utajikuta unaumia na changamoto ya ugonjwa, unaumiwa na kutelekezwa na watu. Kwa hiyo forget about them, focus na future yako. Umeshanielewa?
Ndio.
Na pia katika hilo tatizo lako unaweza ukawa kiuchumi vizuri, ukafukuzwa kazi, ukafanya nini, kumbe ulikuwa unasaidia watu, unakunywa na watu kwa roho safi, lakini Mwenyezi Mungu siku zote anasema siwezi kukupa riziki nyingine kwa sababu waliokuzunguka sio watu sahihi.
Okay.
Kwa hiyo anakupiga hapa ukomae, alafu waone na huyu mwanamke uliye naye ndio utajua huyu yupo kwa ajili ya kitu.
Ngoja nikupitishe kwanza hapa uwaone
Hicho kitu nikikichukua huyu mwanamke lazima akimbie.
ili upate watu sahihi sasa.
Ilopata hata akiwa mwanamke, huyu mwanaume uliye naye yupo kwa ajili ya kitu. Tusiwagandamize tu wanawake. Hata kuna wanaume waga wanawakimbia wanawake kwenye changamoto. Wengi tu wanawatelekeza wanawake. Unakuta hata mwanamke alimuinua jamaa kiuchumi, lakini mwanamke kaja kupata matatizo, jamaa anaingia mitini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakupa tatizo. Kwa hiyo utakiwi kujuta, utakiwi kuumia. Wewe baki na yeye. Alikupa mwanzoni na ndio atakupa, baki na yeye. Ukipiga magoti ukamwomba, atakupa akili mpya, nguvu mpya na mwanga mpya, na utainuka na utapata zaidi ya kile ulichokuwa nao, na hao ulishawajua sio. Kwa hiyo hata ile neema anayokupa Mwenyezi Mungu utaitumia vizuri bila bughudha, kwa sababu mwanzoni ulikuwa unatumia na watu usiowajua.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Mimi ni mchungaji, ni kiongozi au ni mtumishi?
Mtume. Tutakuwa tunamuita mtume nani?
Nani mimi? Mtume Godfrey.
Godfrey. Oh.
Si Godfrey ni Mwenyezi Mungu.
Okay. Okay, sawa. Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama Dudu Baya.
Tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba. Watiania wako majimboni, udiwani, ubunge. Chuja kwa akili yako. Usirubuniwe na machawa wa huyo anayetaka ubunge, anayetaka udiwani. Chagua diwani bora, chagua mbunge bora ambaye maendeleo yanaanzia kwa hawa viongozi chini, kwa maana ya local government, serikali ndogo za chini. High government huko ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kuwa na msingi wa nyumba si ni msingi bora? Sasa msingi bora wa maendeleo yako kwenye jimbo lako, kwenye kata yako ni mwenyekiti wa serikali za mtaa bora, diwani bora na mbunge bora. Usije ukachagua kiongozi, na hasa nyinyi wazee wajumbe, nyinyi ndio mnaokorogaga mambo. Jitu lina miaka 20 kwenye jimbo, mnalirudisha hilo hilo kwa sababu linawapaga laki moja moja. Mnaenda kuumiza wananchi wenu kwa sababu ya laki, na maisha yenu ni magumu. Nyinyi wajumbe tunawajua. Shana, badilikeni. Nyinyi ndio sumu kubwa ya kutuletea majina mabovu, ndio yanapelekwa kamati kuu kupitishwa. Kitu miaka 20 30 halina changes zozote kwenye jimbo, bado nyinyi wajumbe mnalipitisha.
Okay.
Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo tuchague mtu mwenye wito wa kuwatumikia wananchi, si kwa sababu ya pesa. Pia tushiriki kwenye kampeni kwa nidhamu, tudumishe amani, tusije kama Darfur Sudani huko tukawa kama mataifa mengine kukosa amani. Kwa hiyo amani ndio utajiri wetu namba moja, kwa sababu tukikosa amani katika taifa hili, hata mbuga za wanyama huko ndio wanajeshi wanaopigana waasi ndio watakuwa nini, ndio makazi yao. Kwa hiyo hata wanyama hawatakuwa na amani, bahari haitakuwa na amani, maziwa hayatakuwa na amani, mito haitakuwa na amani, madaraja hayatakuwa na amani, nyumba za ibada hakuna amani. Shanielewa vizuri? Kwa hiyo tuilinde amani yetu, tuchague viongozi, twende kwenye uchaguzi, tumalize uchaguzi kwa amani.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, huyu ni Dudu Baya blaza yetu. Au bwana, kama ambavyo umemwona ameongea maneno mazito sana. Yes, hii ni Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe.